Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, Biblia inasema Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Biblia haisemi Sara alipokea mtoto. Hii itufundishe kuwa Mungu anatupa uwezo tu wa kuwa na kitu au kupata kitu. Swala la kukilea hicho kitu mpaka kitokee ni sisi. Mungu yeye anagawa uwezo, lakini yafuatayo ni sisi. Ndiyo maana tunao watu wengi ambao wanaombewa na watumishi wengi kupata vitu lakini hawapati, au wanapata uwezo tu, ila swala la kuvilea na kuvifanya vitokee kuwa vitu halisi katika maisha yao huwa vinategemea na malezi yao. Mungu anaweka uwezo wake, akimaliza yanayobaki ni attitude zetu, ni tabia zetu, namna ya kulea hivyo alivyotupatia Mungu. Mungu anaweza kukupa uwezo wa kupata kazi, ila kuitunza inabaki ni jukumu lako kwa nidhamu yako. Au Mungu anaweza kukupa biashara na wateja, ila namna ya kuwatunza wale wateja ni wewe kupitia nidhamu yako na umakini wako. Imani inaleta imani ile analeta Mungu kwa neno lake, kwa sababu tunaelewa kwamba imani huja kwa kusikia, na unapokuwa umesikia habari njema, maana yake umesikia neno lake, basi unakuwepo katika mstari sahihi. Kwa hiyo ile imani analeta Mungu kwa neno lake, na ile imani inakupa uwezo wa kuwa mtu au kitu fulani. Then baada ya hapo ni suala la wewe kumaintain, ambalo hilo Mungu kakuachia upambane nalo. Mungu hawezi kukubebea wewe mimba yako, yeye atakupa uwezo ila ile mimba utabeba wewe mwenyewe miezi 9 mpaka uzae. Kwa hiyo uvumilivu, umakini na nidhamu itafanya ule uwezo wa kuleta maana. Hata wakikuombea watumishi buku, yaani watumishi 1000, hawezi au hawawezi kukufanyia assignment zako ambazo unakuwa nazo katika maisha. Cha msingi ni kuwa na nidhamu ili ule uwezo ambao unakuwa umepewa na Mwenyezi Mungu uweze kufanikiwa au kuleta matokeo chanya katika maisha yako. Uwe na siku njema.